Eyo, eyo, mambo vipi mdau wetu wa Fety Media? It's another beautiful day, beautiful time. Tunazidi kukutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari kem kem kutoka huku na kule. Basi moja kwa moja unakwenda kuzipata habari hizo hapa hapa Fety Media. Be with us mpaka mwisho, kwa sababu leo tumekusanyia madikodiko, mambo moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Wapi na wapi? Basi ni hapa Fety Media unazipata zote hizo habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news. Hapa ndo mahala pake, so make sure kama hujasubscribe, subscribe, turn on notification, then tunaendelea kupata udambwidambwi mashallah pamoja kabisa. Be with us mpaka time ya mwisho kabisa bana. Siku ya leo au naweza kasema kwa wiki hii hapa nzima, the whole week imekuwa ni wiki fulani so amazing kutokana na vitu ambavyo vinaendelea. Umeona mambo yanaendelea kiukweli. Da, Nandy kaimba da kwa kweli. Anyway, ni issue nzima inayomhusu ndugu yetu huyu Baba Kijacho. Kwanza kabisa nikizungumzia Baba Kijacho kwa haraka haraka sasa hivi hapo utakuwa ushani understand Baba Kijacho yupi? Bana, si mwingine namzungumzia Almo. Ah, no, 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 I'm so sorry. Sio Harmonize, namzungumzia ndugu yetu Marioo. Unajua Marioo pamoja na Harmonize kutokana na hizi track zao hapa katikati watu zimetuchanganya sometimes. Unaweza kusema Harmonize kumbe ni Marioo, kutokana na ile walivyokuwa karibu na nani, so like that. So ni vitu vingi ambavyo tumekuandalia leo, be kuwa na sisi mpaka tamati. Ni kuhusiana na nini? Ni kuhusiana yeye na msanii from Kenya. Nani huyo? Namzungumzia Willy Paul, Willy wa Njiwa, peleka salamu. Bana, kaona this is the right time kwangu kufanya music, kufanya collab na msanii kutoka Tanzania. Si mwingine bali ni Marioo, Baba Kija huyu, mume wa dada yetu, mdogo wetu, shangazi yetu, bibi yetu Paula Kajala. Okay, unaweza kusema, bibi tena? Hapana, sometimes kuna people wanasema hey, bibi. So vitu kama hivyo. Anyway, wawili hawa wamepata kufanya collab ambayo wamepata kuipublish katika mitandao yao ya Instagram huko. Tumepata kuona, lakini comment ambayo ameicomment ndugu yetu Marioo kwenye post ya Willy kuhusiana na hiyo ngoma yao imeonyesha kabisa kwamba Marioo amekubaliana na hiyo collab kwamba ni collab kali na ni nzuri nzuri sana, lakini but inaonekana ni cover tu ndio ambayo imemdisappoint Marioo. So nadhani kwa upande wako cover ina mchango gani katika kupush nyimbo, cover ya nyimbo, ya nyimbo fulani ambayo watu wanakuwa wanashirikiana kwa ajili ya kutoa hivi na vile. Nadhani inakuwa na mchango gani katika swala zima la kupush mziki wako? Humu ndani tutapenda kuyajua mengi kuhusiana na hayo ambayo yanaendelea. So be with us mpaka mwisho. Niko na ndugu yangu hapa maarufu kama JR Austin, kijana mwenyewe ambaye anazidi kupiga mwingi hapa Fety Media. Hajaamua kuiacha Fety Media. So why wewe uiache? Endelea kuwa na sisi, pata mambo mengi kutoka kwetu, hutokuja kujutia forever. Bana JR Austin, kwanza kabisa wanazungumziaje track hii ambayo wawili hawa wameshirikiana? Namzungumzia Marioo pamoja na ndugu yetu huyu kutoka kule Kenya. As you know, Kenyan people na Tanzania we are relatives, tuna share vitu vingi sana, tuko like ndugu since miaka hiyo huko nyuma mpaka sasa, tuna ukaribu mkubwa mno. Kwanza kabisa mziki wetu unapaa sana Kenya, and apart from kupaa Kenya tunakuwa na mahusiano mazuri pia na even president wa Kenya na TZ wanakuwa wako very close. Kwanza kabisa wazungumzie swala hili la hii collab ya Marioo pamoja na ndugu yetu Willy Posena Ngae.
Kwanza kabisa ndani ya ngoma wamekutana wasanii wote wakali, wasanii wote ambao wana melody za kipekee. Kwa hiyo ndio maana unakuta bonge imekuwa bonge la ngoma. Yeah.
Okay, watu wanakuambia kwamba Marioo ni mtu ambaye amehusika humo ndani kwa ajili ya kumnyanyua au kumpushi au kuipushi ngoma kwa ukubwa zaidi. Na ukiangalia mwenye ngoma ni ndugu yetu Willy Paul. Oh, nadhani kwa nini wasanii wa Tanzania wakifanya collab na wasanii wa Kenya, especially hao kina Otile pamoja na Willy na wengine wengine, inaonekana kama wasanii wa Tanzania they wapo top, yani wakishikilia collab kitu kinaenda kweli kweli.
Pengine hatujui kwa upande wa Kenya kwa inakuwaje. Ushaona? Hiyo collab baina ya nchi na nchi inakuwa inasaidia kwa nchi fulani na kwa hivi kubwa na kwa nchi fulani inakuwa kubwa. Kwa mfano yeye kule kwao pia na mashabiki zake na huko na mashabiki. Na huku Marioo na mashabiki na kule pia na mashabiki zake. Kwa hiyo ndio maana unakuta zinakuwa Kubwa, lakini akisema tu Marioo hapana. Mtu amehusika kuumiza kichwa nifanye nyimbo gani, nimshirikishe nani? Unajua ni kitu anafanya kitu kikubwa sana mpaka kimekuja kimekubalika. Kwani ngoma ngapi zinafanyika na haziendi hivyo yani, ushaona? Ila ukisema sijamhusika, sababu ukizungumzia kama Willy Paul ni msanii ambaye anafanyaga vizuri nyimbo kibao, wewe mwenyewe unaona. Yeah, na ndio maana wasanii wakubwa kwanza kumshirikisha mtu kama Marioo au kama Rayvanny, ashaimba na kina Rayvanny yule, na wasanii kibao kina Alikiba. Kwa hiyo kuwashirikisha watu kama hao lazima kwanza uwe unajua. Yeah.
Kwa upande wako nadhani hapo ngoma hiyo wamebebana au Marioo kambeba mwenzie?
Ngoma hiyo ngoma wamebebana, hamna aliyembeba mwenzie. Yaani wote ni wakali, wote wamekutana, wote wanajua. Wote wana melody na ndio maana kushirikishana imekuwa easy. Yeah.
Bana humo ndani bana, ndugu yetu Marioo tumeona ametoa appreciation kubwa sana kwenye hiyo ngoma, ameikubali na kuipenda na kuisifia sana tu. Lakini cover hiyo ngoma anaonekana kuto kupendezwa nayo. Kwanza kabisa nadhani kwa upande wako cover inakuwa na mchango gani katika kupushi ngoma?
Kila kitu kina umuhimu wake. Yaani kuanzia beat, sijui nini, cover, melody, hiyo vyote ni vitu muhimu sana. Cover pia wanavyoweka kali inakuwa inamvutia mtu na inashawishi. Yeah. Ndio maana unakuta wasanii wakubwa wanazingatia sana, wanakuwa na mtu wao special wa kutengeneza kitu fulani, mtu special wa kutengeneza cover. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinasaidia sana katika muziki. Yeah, ukiwa local na vitu watu wataichukulia local, hii nyimbo inakuwa na kaida tu, watu wanaweza kaipotezea, lakini ukipiga bonge la cover, kwanza inamvutia mtu kuifungua.
Ndio.
Yeah.
Bana Marioo bana amepata kufunguka bana. Hey, ka comment pale kaambia bana bro, nyimbo kali kali kinoma noma. But hiyo cover iko na too much bright my brother, because ukiona hii hapa cover, the whole area ambayo imeizunguka hii cover na wao kwa katikati imetawaliwa na damu. Kwa upande wako nadhani hii ilikuwa ni wazo la Willy Paul au pengine ni watu ambao wanakuwa wanatumia kwa ajili ya kutengeneza cover za music ya kwao?
Nahisi ni watu tu waliowatumia katika kutengeneza cover, lakini sidhani kama wazo la huyu jamaa. Ni watu tu wamehusika kutengeneza hilo cover. Yeah.
And what if ikawa ni wazo la Willy Paul?
Pengine atakuwa amewaza, lakini kitu alichokiwaza labda yeye kwa upande wake anaona kipo sahihi, lakini kwa mwingine anaona sio sahihi. Au sio? Yeah, kila mtu na mawazo yake. Ndio kama hivyo wanashirikishana, wajaribu kushirikishana kwa ukaribu, tufanyeje kitu fulani. Yeah, wasanii wengi wako wanashirikishana ngoma, lakini katika upande wa promo wanakuwaga hawasapotiani.
Lakini pia nadhani kuna umuhimu gani sasa wasanii sasa kukaa kushirikiana bana, what you see there, hiyo cover unadhani imekaa vizuri? Unadhani kuna umuhimu gani sasa kati ya wawili, labda maybe Marioo na huyu angeshirikiana katika hata idea ya cover, na kuto kukimbilia kupublish tu kitu ambacho hakijapitishwa na mwenzio?
Yeah, hapo ndo shida inakuja hapo, yani hajashirikishana na kitu alichokifanya Marioo sio kibaya kumuelekeza, kwa sababu ni kitu kizuri, kitasaidia kuipush nyimbo. Yeah, kwa sababu sio kitu loko kama yeye hajakipenda inabidi abadilishe. Sasa tujajua kama hajapenda nini hapo, ama loko ama marangi rangi hayo. Yeah, kitu kama hicho. Kwa sababu Marioo unaona mtu ambaye anakuwa na mafanikio, ngoma zake zinaenda. Kwa hiyo lazima ufuate mfano. Pengine labda yeye anazingatia kila kitu. Pengine alikuwa anadharau makava kwa haendi. Yeah.
Okay, basi ni hayo ambayo ndugu yetu Jerasi anapata kuweka wazi kuzungumza kwa upande wake anavyo yaona. Lakini pia hata wewe tukuachie muda huu hapa wa kuongea, wa comment kile kitu ambacho unaona kwa upande wako kiko sahihi, kiko right kwa muda huu hapa. Tuendelee kwa pamoja mpaka siku nyingine, and go view our all video. Tuendelee kuwa sambamba kabisa, tukuenjoy, tukufurahia tukiwa pamoja na Fety Media. Always we are better.